Ndugu zangu, mimi ni mzee mkongwe, pamoja na kuwa maarufu. Ni kweli niko maarufu, lakini ni mzee katika wazee waliojumuika hapa. Nafikiri walio wengi labda vijana wachache ambaye hatufahamiani, lakini wazee wote kwa ujumla katika wilaya ya Chato tunafahamiana toka zamani. Ndugu zangu, siku ya leo ni nzuri sana, ambaye Mwenyezi Mungu ametufunulia kwamba wazee na sisi wa hapa watutambue. Mara nyingi nilikuwa najiuliza, kila ukiona mabaraza ya wazee tunafanana. Naomba tujipigie makofi. Ndugu zangu, mimi sina maneno mengi ya kusema kwa sababu sikujiandaa kwa shughuli hii, lakini kwa uzoefu nilio nao, naomba niwashukuruni sana tuliohudhuria hapa. Uzee huu si uzee tu wa kutuona sura. Mzee ni mzee wa kumudu mambo mengi. Mzee ni mzee wa kuelekeza mambo mengi. Mzee ni mzee wa kukemea. Binafsi nasema hivi, vijana, hapa kuna salamu kwamba uzee na kuzeeka ndio nini, huwezi kuukwepa. Lakini wakati mwenyekiti anafungua amesema vijana wanatubeza. Hapana, mimi sikubaliani na hilo. Hawawezi kutubeza kwa sababu tuliwazaa, japo wanatuita zilipendwa. Ni kweli tulipendwa. Mjipigie makofi, mlipendwa. Wangapi wameenda? Sisi tulipendwa mpaka tukafika hapa, na ndio maana wajukuu na vijana wanatuambia kwamba sisi ni zilipendwa. Kwa hiyo wakitutania hivyo, sisi tushangilie na kumtukuza Mungu. Ninachotaka kukisema, wazee wangu, tuinamie Mungu kuliko kitu chochote. Sisi tumepewa dhamana kubwa katika nchi yetu ya Tanzania, lakini na Afrika na dunia nzima. Kwa hiyo sisi wenyewe tumuinamie Mungu atupe hekima na busara katika nchi inayoongozwa na Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli. Tunamuunga mkono kabisa moja kwa moja. Ndugu zangu, mimi uzee wangu nimekulia kwenye chama, lakini naomba niwaombe wazee, hebu inamia Mungu. Uchaguzi huu Mungu aubariki na sisi tupate, yani kura zetu ziwe za kwanza. Hebu niambie, naomba mimi labda nitakwenda nje ya ratiba, lakini kwa kifua changu kilivyo, naomba niseme, nikibaki na kigugumizi hiki nitaumia. Nchi kama kule Pemba ambaye hawamfahamu hata sura, wengine wanamuona kwenye picha, wakawa na sifa ya kuongoza kwenye kura nchi nzima ya Tanzania. Sisi wazaa chema tumenyamaza tu. Jamani, apite, apite na apite. Mungu ambariki. Vigeregere. Waomba dua wamesema kila mtu anamuombea huyu rais. Hatuombi kwa sababu ya kujikweza, hatuombi kwa sababu ya kujipendekeza, tunaomba kwa sababu aliyoyafanya mnayajua. Wazee wangu, waambieni watoto, malezi ya watoto ni hekima na busara. Wakina mama sisi ndio msingi wa malezi, tushikilie watoto wetu na kuwaambia. Nimefurahi kuona watoto hao wadogo wapo, kwa sababu mtoto mdogo ukimwambia neno huwa analikalili. Ndugu zangu, jukwaa huwa ni baya. Jukwaa hilo naloliona huwa ni baya. Ukitaka kuendelea utaendelea mpaka kesho asubuhi. Nikushukuru mwenyekiti kwa mwaliko ulionipa, nishukuru kamati iliyotengeneza hafla hii, niwashukuru na wote waliochangia, chama na serikali. Wazee na kuzeeka.
Nani ataukwepa? Makofi na vigelegele kwa Herode Busu.
Asante sana MC kunipa nafasi hii, ingawa sikujiandaa. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kunipa nafasi hii ya uzee kufikia miaka hii niliyo nayo, miaka 88.
Makofi na vigelegele kwake. Yeah, 80 waburiaka.
Ndugu zangu, Tunasema hivi, mzaa chema anapendwa au hapendwi?
Anapendwa.
Mimi namshukuru Mungu kwa kitu kimoja, kwamba nimeona haya yote wenzangu nilioanza nao katika uongozi wa kuleta maendeleo katika wilaya hii tangu mwaka 56, wengine Mwenyezi Mungu amekwisha kuwapeleka kwenye haki. Hawakuyaona haya tunayoyaona leo hii. Mimi mwenyewe nilianza kazi nikiwa na umri mdogo sana, mwaka 51, wazee wakanizuia kwenda mbali kufanya kazi. Nikawa niambiwa kuanza kufanya kazi hapa niwatumikie wazee. Kwa hiyo wazee, ingawa mimi nimekwisha fika uzee, wazee na waheshimu sana tena sana. Labda ningeweza kusema mengi, lakini hapa Buzirayombo mimi si mgeni. Nilikuwa nikizunguka kwa miguu, hata barabara hii niliitetea mwaka 59 walipoanzisha barabara ya kutoka Mwanza kwenda Biharamulo ya lami ya nani ya Changarawe, na sisi tukaomba barabara hii ya kuja toka Buzirayombo mpaka Nyamirembe ili wahamiaji waweze kuhamia wilaya hii. Sasa leo tunashangilia, nina mengi lakini nawaomba kitu kimoja, mshikamano wetu ule ule. Rubambangwe maana yake ni mnyama mkubwa. Sasa Rubambangwe imezaa mtawala.
Makofi.
Tunajivunia, hasa mimi najivunia Magufuli. Nilikuwa baba yake alikuwa karibu na mimi, kaanza shule, najua alivyoanza shule na mwalimu aliyemfundisha ni Badeke na mwalimu Keroneli. Mimi nikihamasisha shule hizi zote, hii nilikata utepe ya Chato, ya Nyakato, ya pale Makurugusi, kuendelea mpaka Bwanga, mpaka Buseresere. Kwa hiyo maendeleo mimi ninafurahi sana. Sasa tusipoteze maendeleo yetu.
Katisha.
Nikwisha kusema kwamba mzaa chema upendwa.
Upendwa.
Kwa hiyo tumupende Magufuli, na ninaomba wazee wote mtuunge mkono, kura zote ziende kwake.
Asante sana.